Ranching huko Ruiru ambao wamekuwa wakingoja kwa muda mrefu kupokea hati miliki za mashamba yao. Hii ni kufuatia kuanza kwa zoezi la uhakiki na uhalalishaji wa haki zao siku ya Jumatatu. Zoezi hilo la siku 4 linaendeshwa na serikali ya kaunti ya Kiambu kwa ushirikiano na Tume ya Kitaifa ya Ardhi na Wizara ya Ardhi na linatarajiwa kukamilika mnamo tarehe 30 mwezi huu wa Agosti.
Si tumeagree? Tumekubali. Najua tuko na maswali, tutakuwa na
County ingetaka kusaidia hawa watu ya Githunguri Ranching, inge amend zile maps ilipewa na Githunguri Ranching, sipate parcel numbers. Sikipata parcel numbers, Githunguri itengeneze list ya hao wenye hizo plots, itengeneze clearance certificate, iletewe county. Sasa county ifacilitate title stock. Lakini saa hii kwa sababu hata nimeona wale watu wanaandikisha na ile tu certificates wameleta hapo, majority ya hizo tu certificates ni fake.
Tunataka yale mashamba ambayo ni ya umma iweze kurudi kwa serikali, ndiposa sisi tuweze kuinvest, tujenge mashule, tujenge mahospitali na tujenge hata mashule ya chekechea. Lakini kama hatuna title deeds, kama hatuna stakabadhi ambazo zinaonyesha hii shamba ni ya county government, itakuwa gumu sisi kuleta pesa kwa hizo miradi.
Tusalie Kiambu, zaidi ya wakazi 400 kutoka Limuru, kaunti ya Kiambu wamepewa hati miliki za mashamba yao na serikali ya kaunti ya Kiambu baada ya kusubiri kwa zaidi ya miaka 30 kupata stakabadhi hiyo. Wakazi hao wanasimulia changamoto ambazo wamepitia kwa muda huo wote bila hata hati miliki, wakikosa hata kuendeleza mashamba yao kwa njia inayostahili.
Hamjambo wote. Principal wa Ngenia High School, Your Excellency.
Siku ya leo ni siku mzuri, ni siku ya furaha ya kwamba sasa yule mtu zamani alikuwa anaitwa maskini, sasa ambaye hana kitu, sasa utabeba title yako uende nayo nyumbani. Kaa na hiyo title tafadhali, iweke mahali mzuri. Hiyo ni urithi ya watoto wako na siku zenye zimekuja. Umepigania miaka 30, usitumie vibaya, usiuze.
Ofisi za shamba kuletwa karibu na sisi imesaidia sana mambo ya titling, kwa sababu imekuwa ni rahisi. Wakati haya mambo yalipokuwa devolved na ofisi zikaletwa karibu na mwananchi, imetuwezesha hata kuingia kwa hizo ofisi.
Singeweza kupata kama kaloan kwa bank au kuuza au kudevelop any development. I couldn't do anything.
Benki ya Diamond Trust itakuwa mtia saini rasmi ya kanuni za Umoja wa Mataifa za uwajibikaji wa benki.